Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa Sengerema naomba kutoa ushauri wangu kwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mpango. Nimeangalia mpango wake, nimeusoma vizuri uliowakilishwa hapa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa niaba yake. Lakini kuna maeneo ambayo mimi nataka nipite katika kuishauri serikali katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kelele nyingi zimepigwa na waheshimiwa wabunge hapa kuhusiana na TARURA. Wamezungumza sana waheshimiwa kwamba TARURA iongezewe pesa, na wengine wamekwenda mbali zaidi wakitaka TARURA pesa za kuongeza katika TARURA zitoke katika mafuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sishauri mafuta yaongezwe bei. Anayeumia ni mwenyekiti, ni mwananchi wa chini, mwananchi maskini, na mfumuko utakuwa ni mkubwa sana wa bei, na sisi tunajitahidi kupunguza mfumuko wa bei. Swala la TARURA, ushauri wangu kuhusu TARURA kwa waziri wa serikali za mitaa ni kwamba TARURA wabadilishe mfumo wao kwa hiki kidogo kilichopo. Hawa mainjinia wa TARURA walioko katika miji, manispaa, majiji na halmashauri zetu wapewe mikataba. Performance watakaoifanya katika maeneo yao ndio itakaowapa nafasi ya kurudi. TANROADS wametoa mikataba kwa mainjinia wao wa mikoa na wamefaulu kwa mfumo huo. Haiwezekani meneja anaharibu wa TARURA anahamishiwa sehemu nyingine. Lakini la pili, ushauri wangu pia kwa Waziri Mpango katika mpango wake huu alionao na kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa sasa hivi TARURA waruhusiwe kufanya kazi za force account, mtaona matokeo yake. Kwa mfano mimi katika wilaya yangu tu moja tu ya Sengerema, halmashauri ya wilaya Sengerema, na kilomita 1730, bajeti milioni 607. Haiwezekani ukichukua kwa bei tu za TANROADS, bei za TANROADS ambazo zipo za mikoa, kilomita moja inaanzia milioni 15 mpaka 20. Kwa hiyo milioni 600 natengeneza kilomita 30 na una kilomita 1700. Kwa nahitaji miaka 50, nitakuwa nimeshashindwa uchaguzi na nimezeeka, nimestaafu. Wabunge wote hakuna atakayerudi kwa mfumo huu. Ushauri wangu, TARURA waruhusiwe kununua mitambo, na mitambo yenyewe ambayo itakuwa ruhusiwa kununuliwa ni mitambo mitatu tu: motor grader moja, lola, compactor lola na excavator. Vingine vinaweza vikakodiwa. Kwa hiyo TARURA watatengeneza barabara kwa uzuri. Pesa za TARURA zitatoka wapi mheshimiwa? Hapa ndio pazuri. Ni kwamba uagizaji wa mafuta katika nchi hii, hapa kuna tatizo kubwa. Wakati wanapeleka mswada huu wa kuagiza mafuta kwa pamoja 2014, mswada huu uliletwa bungeni hapa kwa zimamoto mbio mbio. Sasa hapa ndio kuna tatizo. Kwa mfano bei ya mafuta ya Januari, bei yake ilikuwa ni karibu shilingi 230 au 300 kwa lita, lakini bei ambayo imeonekana ipo kwenye kukokotoa kwa EWURA, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, bei imefika mafuta hapa na shilingi 708. Katika shilingi 708 ya petroli kuna bei, kuna nauli iko pale shilingi 49 na senti. Mafuta yale yamefika hapa ya petroli na shilingi 757, wakati bei halisia kwa wakati huo ilikuwa kwa mwezi Januari wakati yanaagizwa hayakuzidi shilingi 300. Sasa kama nchi inataka kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi, hatukwepi sasa hivi nchi kuagiza mafuta yetu sisi kama nchi. Tuna matenki tipa pale yana mamilioni ya hifadhi. Kwa nini tusinunue mafuta kwa shilingi 300? Na katika nchi ambazo zinazouza mafuta, nchi za OPEC, wanauza mafuta haya kwa discount. Leo bei ya mafuta ya leo Ni dola 160 kwa tani, ambao ni sawasawa na shilingi 370 kwa lita. Kama mafuta huyo mwagizaji aliyepewa tenda anayafikisha hapa kwa shilingi 708. Mheshimiwa Spika, kuna gepu pale karibu ya shilingi 300. Hii ni hatari sana kwa uchumi wa nchi. Sisi tunalalamika hatuna pesa, alafu tunawaachia watu wanaagiza mafuta. Naomba ushauri wangu Mheshimiwa Spika katika hili, kamati ya fedha, mipango na bajeti na kamati ya nishati na madini, kwa ruksa yako Mheshimiwa Spika, pamoja na waziri wa uwekezaji, tukutane kwa dharura. Mimi naomba tukajadili hili kwa manufaa ya nchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na tozo hizi kuna pesa ambayo ni excess duty shilingi 300 na kitu. Kuna pesa ambayo ni levy shilingi 370 karibu. Kuna pesa ya petroli fee shilingi 100. Hizi ndio pesa zinazokwenda nani hazina zaidi ya shilingi 700, lakini kuna tozo hapa ndio mimi roho yangu inaniuma. Kuna tozo ya shilingi 80 ya idara ambazo hizi ambazo ni mamlaka zimeweka hapa pesa zao shilingi 85, ambazo pesa hizi tukizichambua pesa hizi ambazo zitakazobakia halisia ni karibu shilingi 60 zitolewe, kwa sababu hizi mamlaka Mheshimiwa Spika ziko chini ya wizara ambazo wizara hizo zinaleta hapa bajeti yao, sisi tunawapitishia wapeleke kule wakapewe hela hazina. Shilingi 60 ambayo itakuwa bakia hapa katika hiyo shilingi 85. Mheshimiwa Spika, ninachotaka kukuomba pesa hizo ziende TARURA, zinatosha kugharamikia barabara zetu. Haiwezekani tukaliacha hili jambo likapita. Na tukikutana leo kwa dharura leo, kesho tunakuletea majibu hapa Mheshimiwa Spika. Tunaondoa hili jambo. Ninachotaka kukwambia, tuishauri serikali vizuri, tumshauri Mheshimiwa Mpango atengeneze bajeti, lakini kuna pesa kwenye mafuta huku zinapigwa. Kwa mfano kuna GFI. Hawa GFI hawa ni watu wanaweka marking katika mafuta, wanachukua shilingi 14 kwa lita. Mauzo yetu ya mafuta kwa siku Mheshimiwa Spika ni karibu ni lita milioni 6 mpaka 12 kwa siku. Huyu mtu anayechukua shilingi 14 anaondoka na pesa zaidi ya milioni 90 kila siku ya Mungu. Huyu mtu anachukua shilingi milioni karibu 12 kwa mwezi, kwa mwaka, na gharama za marking, kuweka ile dawa ya marking. Ukigugu hapa sasa hivi utaona Finland wapi, nchi zote zinazouza zinauza gharama ndogo sana. Mtu huyu ana wafanyakazi wawili wawili kila depo katika nchi hii ambao hawazidi wafanyakazi 70, anachukua shilingi 14. Sijui kuna EWURA anachukua shilingi ngapi. Kuna watu wa mizani au watu wa wima wanachukua pesa pale. Kuna watu wa surveyor kuangalia tu mafuta yamepita kwenye bomba, hii shilingi 85. Mambo mengine naogopa hata kuyasema hapa kwa ajili ya usalama wa nchi. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, na kuomba turudi mezani. Turudi mezani tufukue hii kitu. Waziri wa nishati hii kitu wakati inapitishwa hapa hakuwepo. Waziri wa fedha hakuwepo. Waziri wa uwekezaji hakuwepo. Naomba kutumia bunge hili kwa hizi kamati tulizopo iwe ni msaada katika nchi. Turudi mezani kwa amri yako, alafu kesho tuje na majibu. Hawa watu wote ambao wanaingiza tozo zao hapa, Mheshimiwa Spika, uagize waje hapa bungeni haraka leo. Ndio nachotaka kukuambia
Asante sana Mheshimiwa Tabasamu, dakika 10 zimeisha.
Mheshimiwa Spika. Nachotaka kukuambia Mheshimiwa Spika, pamoja na hali hii, naomba tamko lako kama Spika, tuokoe hii pesa, tupate pesa za TARURA, tutengeneze mabarabara yetu. Asanteni sana.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru, unipe muda.
Naomba naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana, tupatie muda, tutawasiliana na Mheshimiwa Waziri Mkuu alafu tutakuja na mwelekeo unaotakiwa kwa
Kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri.
Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.